Wanawake hawa ni akina dada ambao mimba zao ziliharibika, Sisters in Loss. Walianzisha shirika na kuliita Sisters in Loss kusaidia wanawake wenye asili ya Afrika kuwa na sauti inapokuja suala la afya ya uzazi. Wote wamepata matatizo ya mimba kuharibika.
Nilipoteza mtoto wiki ya 12 mwaka 2018.
Nitris anasema haikuwezekana kumfariji baada ya kufanyiwa vipimo na kuambiwa mtoto hana mapigo ya moyo.
Yaani, unajua, nilizimia, nikasikia kichefuchefu pale pale, na kisha akaniuliza, kwa nini unatapika? Nikalazimika kumfafanulia, si umetoka tu kuniambia kuwa hakuna mapigo ya moyo ya mwanangu tumboni, na hakuwa hata na huruma.
Niliamka nikiwa na maumivu makali ya mgongo na niliambiwa na daktari wangu nilipompigia kwamba nimevimbiwa tu. Waliniambia nirudi tena baada ya saa chache kufanyiwa vipimo vya ultrasound kwa sababu mimba iliharibikia nyumbani.
Wanawake wote wanne walielezea madhila waliopitia wakati wakihisi wasiwasi wao haukuchukuliwa kwa makini na matabibu.
Sifikirii tu kama kweli tunasikilizwa na kuitikiwa.
Mnadhani inahusiana na rangi zenu? Wanaitikia kwa pamoja, bila shaka.
Absolutely, yes.
Ni kuhangaika kweli kote inapokuja swala la afya ya uzazi.
Dr. Schreiber ni mtaalamu wa matatizo ya uzito na afya ya uzazi Philadelphia, na anajitahidi kuimarisha matokeo ya afya ya uzazi akilenga zaidi wanawake wenye asili ya Kiafrika.
A black woman's risk of miscarriage.
Hatari ya kuharibikamimba kwa mwanamke mweusi baada ya wiki 10 za ujauzito ni maradufu ya iliyoko kwa mwanamke mweupe katika muda huo huo. Sababu yake kuu ni kukosekana kwa usawa, na hizi zina sura nyingi na bado hazijawa wazi. Suala la rangi ya asili ni la kijamii, hivyo inawezekana isiwe hatari, lakini ubaguzi wa rangi na jinsia, hii ndiyo mizizi inayoshikilia kukosekana usawa tunaoshuhudia leo katika afya ya uzazi.
There's your baby's heart beating, so that's nice and reassuring.
Umbali wa kilomita 5,000 Coventry, Uingereza, Profesa Quenby anasimamia kliniki ya mimba kuharibika mara kwa mara katika hospitali ya chuo kikuu na pia ni mtafiti mkuu katika eneo hili. Kwa sasa anajaribu kupata fedha za kufanya utafiti wa mengi yasiyojulikana kuhusu kwa nini wanawake wenye asili ya Kiafrika wako hatarini zaidi, ikiwemo sababu nyingine za kibiolojia.
We know, for example, if you're black and Asian,
Tunafahamu kwa mifano, kama wewe ni Mwafrika au ni Mwasia, basi unakuwa na tatizo la kuhimili upungufu wa glucose. Unakuwa hatarini zaidi kupata kisukari. Na pia tunajua kwamba mizani ya bakteria ukeni ni tofauti kwa mwanamke mweusi na Mwasia ukilinganisha na wanawake weupe. Na tunajua kukosekana usawa huo wa bakteria ukeni kunahusiana pia na kuharibika kwa mimba na pia kabla ya muda wa kujifungua kutimia. Hilo ni eneo lingine tunaloweza kuliangalia.
Wazo moja la Profesa Quenby na timu yake ni kwamba tayari ameanzisha programu tumishi ambayo wanawake wa Uingereza wanaweza kuingiza taarifa zao za kiafya, mfano asili ya mtu, uzito wake na ikiwa aliwahi kupata mimba kuharibika siku za nyuma. Kisha watapata ushauri wenye ushahidi maalum wa jinsi ya kupunguza hatari ya kuharibika mimba.
Nahisi kuwa na matumaini kwa sababu tunavyozidi kuwa na mazungumzo kuhusu hili ndipo tunapata mengi zaidi. Inawafanya wanawake wengine wajihisi wana ujasiri kuuliza maswali.
Zawadi Machibya, BBC.